Kwa nchi nzima. Zaidi ya madereva 700 wa pikipiki katika wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza wamefanikiwa kujiunga na mfuko wa pensheni wa PPF baada ya uongozi wa mfuko huo katika mikoa ya kanda ya Ziwa kuelimisha kuhusu manufaa watakayoyapata kupitia mfumo wote wa skimu unaozihusisha sekta isiyo rasmi. Meneja wa PPF kanda ya Ziwa Meshack Bandawe amesema kuwa mfumo huo wa wote skimu utawanufaisha kupitia mafao yanayotolewa pamoja na kuwawezesha madereva wa pikipiki kukuza shughuli zao mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Amicus Butunga kutoka Mwanza ana taarifa kamili.
Viongozi wa waendesha pikipiki katika wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza wakiwa wamekutanishwa na mfuko wa pensheni wa PPF kwa ajili ya kuelimishwa kuhusu umuhimu wa kujiunga na mfuko huo. Afisa mwandamizi wa mfuko wa PPF kanda ya Ziwa, Happiness Manyenye, ametumia fursa hiyo kubainisha baadhi ya mafao watakayonufaika nayo.
Kwanza kabisa tuna fao la uzeeni. Fao la uzeeni tunasema sifa kubwa ya kwanza uwe tu umechangia kiwango tunasema kisichopungua shilingi 20,000 kwa mwezi kwa muda usiopungua angalau miezi 180. Lakini PPF imeleta kitu cha msingi kwa waendesha pikipiki kwa sababu matibabu ni hayaepukiki katika shughuli zetu za kila siku.
Meshack Bandawe ni meneja wa PPF kanda ya Ziwa.
Mimi nakwambia mwisho wa siku kuna siku utakuja kukumbuka kwamba mfuko huu kumbe umenisaidia. Ni matarajio yetu baada ya siku mbili za kazi hizi basi tutakukabidhi vitambulisho, kila mmoja analijua ni mwanachama wa PPF na aweze kuchangia. Nilisema tuanze na viongozi tu, hatujawafikia wote 13,000. Tumesema tuanze na viongozi ambao jumla wao wako zaidi ya 950.
Matumaini sasa ni tele kwa mwenyekiti wa chama cha madereva wa pikipiki mkoani Mwanza, Makoe Bunoro.
Ile imani ya kuondolewa kwamba sisi ni waovyo haitakuwepo tena. Sisi bodaboda ni wajasiriamali ambao tumeshaanza kujitambua. Sisi kuna jina huwa tunasema mitaani, hao bodaboda bwana akili yao sio nzuri. Jamani, akili yao sio nzuri, wametulia hivi. Yanasema yanasema, lakini hayo yanasema chanzo ni nini? Chanzo baadhi yetu wamo wenye tabia chafu. Jamani, uongo kweli?
Mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa kaimu mkuu wa mkoa wa Mwanza, Baraka Konisaga.
Lakini nataka kuambieni mfuko huu ni mfuko wenye uhakika. Ingieni wanachama na mfuko huu ni mkombozi hasa kwa sisi wanyonge. Uongozi wa mfuko huu unaujua, sio leo. Kwa hiyo uwekezaji huu mnaowekeza ninyi kwenye mfuko huu mnao hakika, hakuna atakayekimbia. Huu ni mfuko wa serikali, utakusaidia wewe mwenyewe kwa afya yako, lakini na chombo chako.
Zaidi ya viongozi wa waendesha pikipiki 700 katika wilaya ya Nyamagana wamefanikiwa kujiunga na mfuko wa pension wa PPF. Amicus Butunga, TBC, Mwanza.